Kwake akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi wa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunge zaidi kwako Bwana, ili nisifutwe tena kukuacha emponya, nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunalimidi jina lako kwa masaa haya kwa kuwa pamoja nasi tangia asubuhi tulipokuomba, tukiamka, tumeenda makazini, tumerudi tena ili tukae miguuni pako tukilisikiza neno lako. Tunaomba wema na fadhili zako usipate kuambatana nasi, utukufu wako upate kutufunika, ili Baba neno lako atakalolipitisha mtumishi wako lipate nafasi katika mioyo yetu. Kaa pamoja nasi na saidia yote wale ambao wanakuja Baba, ebu ukawa pamoja nao wafike, ili tupate kujumuika pamoja kwa ajili ya ibada hii ya siku hii ya leo. Asante Kristo kwa sababu utatenda hivyo, na ni katika jina la Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Asante. Jioni hii ni jioni njema ambayo Kristo ameona ni vyema tupate kukusanyika hapa ili tupate kusikiza neno lake ambalo linatoka kwa mtumishi wake. Kwa hiyo ni baraka ya pekee, ni baraka ya pekee ambayo Mungu ametupangia siku hii ya leo. Na unapokaa miguuni pa Yesu unasikia moyo wako umetulia. Unasikia umetulia, manake jana nilipata kitu kizuri sana ambacho kinasema kwamba sisi ni ambassadors ama wakilishi wa Kristo hapa duniani. Kwa hiyo tunalindwa na nguvu zisizo za kawaida. Kwa hiyo nikawa nina nguvu zaidi kwa kusikiza neno hilo. Ninawakaribisha nyote mjisikie huru katika kanisa hili la Nyali, na wale ambao muko manyumbani na mnatupata moja kwa moja katika YouTube na katika online pia, nawakaribisheni uko kwenye gari, uko nyumbani, uko na simu, uko kwa TV yako, tafadhali jaribu kutulia ili upate mafundisho mazuri zaidi. Ni mafundisho ambayo inarushwa moja kwa moja. Kwa hiyo Mungu akubariki wakati huu ambapo unaendelea kujiandaa kusikiza. Miongoni mwetu tuko na mchungaji wetu wa district hii, Pastor Kalama ambaye yuko pamoja nasi. Ningeomba Pastor usalamie watu wa Mungu. Asante sana, mchungaji wetu huyo yuko pamoja nasi, na tuko pia na elders na tuko pia na technical team wako hapa na msomaji yuko hapa. Mimi ninayezungumza naitwa Andrew Wafula, nasali katika kanisa la Kizingo SDA. Kwa hiyo Mungu akubariki sana wakati huu ambapo unajiandaa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, ningependa ukaribie ili upate kulisha watu wa Mungu.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asante. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Khalaqa samawati wal ardhi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, ambaye ametujalia tena siku ya leo tupate kuendelea na mafundisho ama fundisho letu la AMR, ili ya kwamba tuweze kuwatafuta ndugu zetu wana wa Esau, wana wa Ishmael, ambao walienda pande za mashariki, wakaondoka mahali ambapo waliweza kuzaliwa na hata kulelewa.
Na sasa kupitia kwa nyumba ya Isaka basi tukapata mkombozi ama mwokozi wa ulimwengu. Na habari tulizo nazo ni za huyo mwokozi ama huyo mkombozi. Juzi tuliona ya kwamba nyumba hiyo waliweza kugawiwa mali, lakini Mwenyezi Mungu akasema ya kwamba ahadi yake ya ukombozi na wokovu, agano lake atalifanya na Isaka. Kwa hivyo katika mafundisho yetu, huyu Isaka ambaye kwake alitoka Masihi Yesu, ndiye sasa habari zake tunawapelekea ndugu zetu, kwa sababu wameishi na kiu wakimngojea Masihi atakayekuja ili ya kwamba aweze kuleta wokovu. Kwa hiyo mada yetu ya leo tunazungumzia mada ambayo imeleta utata katika imani hizi mbili, imani ya Kiislamu na imani ya Kikristo. Mada ya leo ni msalaba, kifo cha Yesu Kristo. Kifo cha Yesu Kristo. Hiyo ndio mada ambayo tunaizungumzia siku ya leo. Sio kutetea tu kifo cha Yesu, ni vyema pia tujue ama tuelewe na kufahamu maana ya hicho kifo. Manake watu hufa. Kwa hivyo kama kifo kile hakitakuwa na maana fulani, basi ni kifo tu cha kawaida kama manabii wengine walivyokufa. Kweli ama si kweli? Sasa lazima tujue tofauti ya kifo alichokufa Yesu Almasihi na vifo vya wale manabii wengine, tofauti ni nini? Isije ikawa tu twatetea kifo kafa alafu. Kwa hivyo mpaka ijulikane kifo hiki kina maana gani na ni kwa nini shetani anajaribu kupingamana na kifo cha Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo tunaelewa maana ya kifo, alafu kisha ya pili ni kukithibitisha kwamba ni kweli hayo tunayoyasema yalifanyika, lakini sio yalifanyika pasina kuelewa maana ya kifo cha Yesu katika maisha yetu inamaanisha nini. Kwa hivyo mada ya leo inasema ya kwamba the story of a man who conquered death. Hadithi ya mtu ama mwanadamu ambaye aliweza kushinda nguvu ya mauti. The crucifixion, kusulubishwa kwa Yesu. Kwa nini afe? Na tutaanza kwa kuelezea pia historia ya kifo. Tutapeana hadithi kidogo tu fupi ya jinsi kifo kilivyoingia, alafu sasa ndio tuangalie kifo cha Yesu kinahusianaje sasa na hiyo hadithi ya mauti. Kwanza ni kueleza maana ya kifo. Kifo kinamaanisha nini? What is death? Death means separation of life from its source. Maana ya jina kifo, ukiangalia katika dictionary, kamusi za maelezo ya maneno zinasema ya kwamba death means separation of life from its source. Katika kamusi ya Biblia kifo kinaelezwa mara mbili. Biblia inasema ya kwamba there are two kinds of death. Ya kwanza ni physical death na ya pili ni spiritual death. Physical death is a separation of the flesh from the physical world. And this death does not separate man from his creator, but this death has power only to separate humans from physical world. Hicho ni kifo cha kwanza, kinaitwa physical death. Ndio hiki tunakufa, tunazikwa, tunayarundia mavumbi. Unaweza kufa mgonjwa, mzee, ajali, chochote chaweza kikasababisha kifo hicho. Na kifo cha pili kinaitwa spiritual death, kifo cha kiroho. It is the death that separates the soul from the source, from God, from eternity. Maana ya kifo cha pili ni kile ambacho sasa kinatenganisha nafsi na muumba wake. Na hiki ndicho kifo ama mauti ambayo yana uchungu na maumivu, kwa sababu yanamtenganisha mwanadamu ama nafsi na muumba wake, kifo cha kiroho. Kwa hivyo mpaka tuelewe kwa nini Yesu afe. Alikuja kufa kifo cha namna gani? Kifo cha Yesu katika upande wa Qur'an kimeleta utata. Waislamu wana aya moja tu peke yake ambayo wanadai nayo ya kwamba Yesu hakufa wala hakusulubishwa. Nayo ni Qur'ani sura ya 4 aya ya 157. Inasemaje msomaji? Nasema naam, bismillahir rahmanir rahim.
Al-Karim 154 nasema, na tukaunyanyua mlima juu yao.
Naam. Hapana, 457. Wa qaulihim inna katalna almasihi Isa bin Maryam Rasulullah wama kataluhu wama salabuhu wal haqqi shubiha lahum.
Oh.
Soma hiyo.
Nasema na kwa ajili ya kusema kwao,
Naam. Kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa
inna katalna almasihi Isa ibn Maryam Rasulullahi
mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua
wama kataluhu wama salabuhu wal hakin shubiha lahum, walibabaishiwa mtu mwingine
wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakimdhani kuwa ni Nabii Isa.
wakadhani ni Nabii Isa.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo
Na kwa hakika wale ambao kwamba wanaitalifiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa
wamo katika shaka nalo.
wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Wao kabisa
Wao kabisa hawana yakini isipokuwa
hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua.
Asante. Kwa hivyo hiyo ndio aya ambayo inatumika kupinga kifo cha Yesu, ya kwamba kuna watu wanadai walimuua, lakini Qur'ani inasema hawakumuua wala hata hawakuweza kumsulubisha. Je, ni kweli Yesu hakuweza kuuawa wala kusulubishwa? Sasa hebu tuelewe maana ya kifo cha Yesu ni nini kwa mtazamo wa Biblia pamoja na Qur'ani. Kifo cha Yesu kina maana gani? Jambo la kwanza, kifo hiki maana yake ni kwamba ni kifo ambayo kinalipa fidia ya dhambi. Sio kifo tu hivi hivi, ni kifo ambacho kwamba kinalipa fidia ya dhambi. Je, Qur'ani inayathibitisha hayo? Qur'ani 72 aya ya 13.
70 Suratul Jin,
Tuone kama mtu anaweza kufa kwa ajili ya mtu mwingine.
Suratul Jin aya 13 nasema, nasi tulipousikia uongofu tuliuamini.
Naam. Naam.
Basi anayemwamini Mola wake
Anayemwamini Mola wake,
hataogopa kupunjwa wala kutwikwa dhambi za mtu mwingine.
anayemuogopa Mola wake hataogopa kufanya nini?
Kupunjwa wala kutwikwa
Kupujwa wala kutwikwa, yaani kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
dhambi za mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inawezekana ya kwamba mtu mwenye haki akabebeshwa dhambi za nani?
Za mtu mwingine.
Za mtu mwingine. Mwenye hawezi kubebeshwa dhambi za mtu mwingine ni mwenye hana haki, ni yule ambaye si mwenye haki. Sasa utabebaje za mwingine ikiwa wewe mwenyewe uko na zako? Kwa hivyo mwenye anaweza kubeba dhambi za mtu mwingine ni yule tu mwenye haki. Sasa katika hii dunia kumewahi tokea mtu mwenye haki ambaye anaweza kubeba dhambi za mtu mwingine? Eh? Nani? Isa bin Maryam. Yeye ndiye peke yake. Unaposoma katika kitabu cha Mathayo 27 aya 24, yeye ndiye peke yake anadaiwa kwamba ndiye mtu mwenye haki. Ama soma msomaji, fanya wepesi.
27
24.
24 27 nasema
Fanya wepesi wa mkono.
27 24 inasema basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki.
Naam. Mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mliyemleta mbele yangu.
Mwenye haki.
Huyu mtu mwenye haki alipelekwa katika mahakama, akachunguzwa, akastakiwa na mashtaka.
Haki.
Hakimu aliyekuwa anatoa hukumu yake Akaona huyu mtu hana nini? Hana hatia. Akasema sasa mimi sioni nini? Sioni hatia yoyote. Huyu ni mtu mwenye haki. Kwa hivyo kwa sababu yeye ni mtu mwenye haki, ndio sababu Yesu aliuliza, ni nani anishuhudiaye ya kwamba mimi nina dhambi? Ikakosekana. Kwamba mimi nina dhambi ikakosekana. Kwa hivyo yeye ndiye peke yake mwenye haki ambaye anaweza kubeba dhambi za mtu mwingine. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mahali popote mlipo, kama mtaweza kuyasikia haya, ni kwamba yuko mmoja ambaye anatoka katika uzao wa Ibrahimu kupitia kwa Isaka, ambaye ni mwenye haki, ambaye hana dhambi, ambaye anaweza kubeba makosa na dhambi zetu. Na hiyo tutaiona katika maandiko matakatifu. Sasa ilikuwaje hii dhambi iliingiaje duniani kwa mujibu wa Qur'ani na mujibu wa Biblia? Dhambi iliingiaje katika ulimwengu? Tuanze na Qur'ani. Msomaji upo?
Ipo.
Haya, tuende katika Qur'ani 7 aya 19 tuone jinsi ambavyo dhambi iliingia duniani kwa mujibu wa Qur'ani. Nasemaje?
Aya 19 anasema Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Kisha Mwenyezi Mungu akasema kumwambia Nabii Adam,
Mwenyezi Mungu akamwambia Adam,
na wewe Adam, kaa peponi pamoja na mkeo,
wewe Adamu, kaa peponi pamoja na mkeo, yaani pale kwenye bustani ya Edeni, paradise, palikuwa ni paradise. Waislamu wanaamini ya kwamba bustani ya Edeni ilikuwa ni sehemu ya paradiso hapa duniani. It was paradise on earth. Alafu
na kuleni mnapopenda, lakini msiukaribie mti huu, msije kuwa miongoni mwa waliodhulumu.
kuleni mnavyopenda, lakini msiukaribie mti huu, msije mkawa miongoni mwa watu waliodhulumu nafsi zao.
Wale waliodhulumu nafsi zao.
Anasema msije mkawa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao. Endelea.
20. Basi shetani, naye ni yule ibilisi, aliwatia wasiwasi ili kuwadhihirishia aibu zao walizofichiwa.
Basi shetani yule ibilisi akawatia wasiwasi, alafu akasema ibilisi,
Na akasema, Mola wenu
Mola wenu Rabbuna.
hakukukatazeni mti huu ila kwa sababu hii, msije kuwa malaika au kuwa miongoni mwa wakaao milele wasife.
Ndiyo unasikia vile hadithi hiyo inaenda upande hiyo. Anamwambia shetani, anamwambia kwamba Mwenyezi Mungu aliwakataza mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya ili msije mkala mkawa malaika ama mkaishi milele. Sawa, tunakubali tu yanakaribiana na Biblia, tunajua Bahira alivyofundisha Mtume maneno haya pamoja na Waraka bin Naufal, na tunajua baadhi ya hayo mafundisho mahali alikuwa ni sawa. Shetani akawatia wasiwasi, akawaambia basi Mwenyezi Mungu alijua kwamba mkila huu mti mtakuwa malaika. Alafu walipokula 22.
Basi akawateka wote wawili kwa hadaa.
Ngojea kidogo. Akawateka, shika hayo maneno, wakatekwa wakawa mateka. Qur'ani inasema. Sasa mateka wanaweza kujinusuru. Kwa hivyo wanahitaji nusra ya Mwenyezi Mungu ili waondoke katika yale mateka ambayo kwamba wametekwa na Ibilisi. Kwa mujibu wa Qur'an, akawateka wote wawili kwa andaa zake. Na walipouonja ule mti, andiko linasemaje?
Basi akawateka wote wawili kwa hadaa yake, na walipouonja mti ule, aibu zao ziliwadhihirikia,
Naam. Walipouonja ule mti wakawa uchi.
na wakaingia kujibandika majani
Sasa wakaanza kujibandika bandika majani. Twasoma hiyo maneno katika kitabu gani ndugu zanguni? Qur'an. Alafu
ya miti ya huko peponi. Na Mola wao akaweta akawaambia,
na Mola wao akawaita wote wawili, kama vile tunasoma tu. Mwenyezi Mungu akaja akauliza, Adamu uko wapi?
je, sikukukatazeni mti huu na kukwambieni ya kwamba shetani ni adui yenu aliye dhahiri?
Je, sasa Mwenyezi Mungu anawauliza nyinyi. Sasa akaja akaanza kuwalaumu, sikuwakataza hii mti nikawaambia shetani ni adui yenu. Alafu
23.
naam, wakasema, wakala,
Wakasema, Mola wetu, Mola wetu, Mola wetu,
Kala rabbuna
tumedhulumu nafsi zetu,
dhalamna nafsina, tumedhulumu nafsi zetu.
Na kama hutusamehe na kuturehemu,
Kama hutatusamehe ukaturehemu wewe,
bila shaka tutakuwa miongoni mwa mwenye hasara kubwa kabisa.
sisi basi tumepotea, tumepata hasara ya nafsi zetu. Basi sasa hapo ndio tunaanza kueleza maana ya kifo cha Yesu. Wakasema, aya 23 kwenye Qur'an, wakamlilia Mwenyezi Mungu wakasema, Mola wetu, sisi tumedhulumu nafsi zetu, tumepotea, tumekuasi, tumekula ule mti uliotukataza. Basi ikiwa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutatusamehe wewe na kuturehemu wewe, sisi tumepotea. Kwa hivyo hiyo inadhihirisha ya kwamba kazi ya kumuokoa mwanadamu aliyepotea, aliyetekwa nyara, vile tumesoma kwenye Qur'ani, ni ya nani ndugu zanguni? Kazi ya kumuokoa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo ni yeye peke yake anaweza kumuokoa. Ndio hapa wanasema kama hutatusamehe wewe na ukaturehemu wewe, bila shaka sisi tumekuwa miongoni mwa wenye hasara, kwa sababu tumedhulumu nafsi zetu na tumepotea. Sasa wakaachwa wakiwa namna hiyo. Sasa inakuwaje basi? Sasa wataokolewa aje? Nafsi hizi ambazo sasa zimeokolewa zimepotea, zitaweza kuokolewa namna gani? Ni gharama gani ambayo inahitajika ili kuweza kuokoa nafsi? Twende kitabu cha Zaburi 49 aya ya 7. Zaburi 49 aya ya 7. Inasemaje?
49 aya ya 7. Inasema, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake,
Hakuna mtu ambaye anaweza kumkomboa ndugu yake,
wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake,
wala kumpa Mungu fidia kwa sababu ya huyo ndugu yake. Anasema no man can pay for the life of anyone else. No one can give God what that would cost. Hakuna. Alafu aya 8,
maana fidia ya nafsi zao ina gharama.
maana yani fidia ya nafsi ina gharama, yani malipo ya nafsi gharama yake ni kubwa. Anasema the price of life is very high that no payment is ever enough. Sijui lugha yako inasemaje hapo mwalimu, kama inasema maneno kama hayo. Hebu malizia yako imesema nini? Kwa maana fidia ya nafsi,
Kwa maana fidia ya nafsi zao ina gharama,
fidia hiyo.
wala hana budi kuiacha hata milele.
Asante sana, achia hapo. Aya 9 inasema no one can pay enough to live forever. Hakuna mtu ambaye anaweza kulipa chochote ili aishi milele, anunue uhai wake wa milele, yani asionje mauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali hilo liliposimama namna hiyo, na ni lazima hilo ndeni lilipwe, basi ikawa sasa mpaka Mwenyezi Mungu aweze kuangalia atafanya nini ili kuwaokoa wale watu ambao wameanguka katika dhambi, Adam na Hawa. Sasa hebu turudi tena katika anguko la Adamu, tuone alipoanguka ni nini ambacho kilifanyika. Warumi 5 aya 12. Tumerudi tena katika kuanguka kwa Adamu sasa ndani ya mujibu wa Biblia. Inasemaje?
5:12 kwa jina la Yesu nasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Naam. Kwa hiyo kwa mtu mmoja dhambi iliingia duniani. Dhambi hiyo inasumbua Wakristo na Waislamu na wasiokuwa Waislamu na wasiokuwa Wakristo. Dhambi ikaingia duniani kwa mtu wangapi?
na kwa hiyo na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Subiri. Inna Allaha alladhina mahasabirina. Anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia duniani. Kwa mtu wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Alafu baada ya dhambi kuingia duniani ikafuata nini? Mauti. Ikawatawala wote, ikawafikia wote.
Hebu rudia hiyo andiko tena taratibu, neno baada ya neno.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Kwa hiyo kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
na kwa dhambi hiyo mauti,
dhambi hiyo ikafuatwa na mauti,
na hivyo mauti ikawafikia watu wote.
na hivyo mauti ikawafikia watu wote. Ndio sababu Waislamu ndugu zetu wanaamini, wanasema ya kwamba kul nafsin dhaikatul maut, kila nafsi. Kwa sababu ya hiyo ile aya ambayo tumesoma kule, sasa Mwenyezi Mungu akawaambia basi niye mtakuwa ni wenye kufa. Ndio sasa Mwenyezi Mungu akaja akawatangazia Adam na Hawa, basi kwa sababu ya kosa mlilolifanya, kul nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja sasa mauti. Sasa wote wakatangaziwa kifo. Ndio hapa sasa anasema kwa dhambi hiyo mauti. Anasema therefore as sin came into the world through one man, and death through sin, and so death spread to all men because they all sinned. Mpaka tuelewe walifanya dhambi aje wote, na hawakuwa kule Edeni. Sasa tulifanyaje dhambi wote mpaka sisi wote ikawa sasa ni mauti? Kwani wewe ulikuwa bustanini Edeni? Si ni mtu mmoja alikuwa Edeni? Si ni mtu mmoja aliambiwa usile? Basi inakuwaje basi sisi wote tumekula tunakufa? Aya ya 17 inasemaje?
17. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala,
Basi kama kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala, if because of one man's trespass death reigned,
mauti ilitawala kwa sababu ya yule mtu mmoja.
Mauti ikatawala kwa sababu ya huyo mtu mmoja. Aya ya 19 ruka.
19 inasema, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Naam. Kadhalika Asante. Sasa hiyo ndio nataka kudemonstrate saa hii ili ndugu zetu Waislamu waelewe maana ya kifo cha Yesu, na tukienda tuwaelezee maana ya hii aya. Andiko linasema, for as by one man's disobedience, because of one man's trespass, because of one man's rebellion, anasema ya kwamba they were all made sinners, wote wakawa wenye dhambi. Alafu andiko linasema ya kwamba there is another man also through his obedience, kwa kutii kwake, huyu naye akitii tena wote wanahesabiwa tena haki. Sasa hawa watu wawili ndio tunapaswa tuwaelewe. Qur'ani inasema na hali ya Nabii Isa ni sawasawa na hali ya nani ndugu zanguni? Ya Adam. Hivyo ndivyo Qur'ani inasema. Qur'ani inamfananisha mtu mmoja tu peke yake na Nabii Adamu. Anasema hali ya Nabii Isa bin Mariamu ni sawa na hali ya Adam. Sasa leo ndugu zangu Waislamu, tunataka mfahamu hali ya Isa na ya Adamu yafanana namna gani? Kwa nini Qur'ani iseme hali zao ni moja? Hali yao ni moja kivipi? Msomaji upo? Sasa wacha nikuelezee maelezo. When God created Adam, he created one body from the dust and he named it Adam. Kaumba mtu mmoja, kaumba mwanaume, akamuita jina lake Adamu. Hakujaumbwa mtu mwingine yeyote. Ndugu zangu Waislamu wanajua ya kwamba Adam ndiye aliyeumbwa kwanza, na wanajua kile kilichofanyika akapatikana Hawa. Sasa sikiliza. God created one body from the dust and he called it Adam. Inside that one body, every body was created and put in it. Na hayo pia yamo kwenye Qur'ani. Khalaqa insana, aliyemuumba mwanadamu katika udongo, kisha Qur'ani nasema na wale wengine wote akawaumba ndani yake wakiwa mbegu. Kwa hivyo sisi sote tulikuwa ndani ya Adam tukiwa mbegu, seed. Na yachanganya huku na kule ili kama ingawa kuna Muislamu atayasikiliza apate kuyaelewa.
God created one body, then he created everybody and put everybody in that one body. Therefore there was one body with everybody in it. Now that one body which was with everybody in it, now God commanded one body with everybody that. Sasa sikiliza, ilikuwa hivi. Ilikuwa kwamba whatever this one body with everybody was commanded to do, everybody is commanded to do it. When God took this one body with everybody and put it in the Garden of Eden, then everybody was in the Garden of Eden because everybody was in with this one body.
Amen.
When this one body with everybody was commanded, thou shalt not eat from that tree of knowledge of good and evil, then everybody was commanded to do the same. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So whatever information this one body with everybody was given, everybody was given. Any action that this one body with everybody could take, everybody has taken it. Tuko pamoja? Then ikawa hivi. Wa kwanza akatoka. Nani alitoka from this body with everybody? Who was the first to come out of this body?
Eve.
Eve. Akatoka kwa njia ya operation. Alipotoka pale, basi wakaanza kukaa na Adamu. Sasa kuna kitu kilifanyika. Eve akaenda akakutana na yule sasa mwenye kutelezesha kulingana na Qur'an. Wakazungumza na Eve akachukua lile tunda akafanya nini? Akala. Eve alipokula lile tunda, nothing happened. Hakuwa uchi, hakuna kilichofanyika. Lakini maandiko yanasema ya kwamba mambo yote yalikuwa yanategemea one body with everybody. Wakati Adamu aliponyosha mkono wake kuchukua, everybody alikuwa anafanya nini?
Anachukua.
Amenyosha mkono. Na ndio sababu roho ya unabii inasema mbingu ilikaa kimya ikiangalia hatua atakayoifanya Adamu, kwa sababu ilikuwa uamuzi wake utaathiri the entire physical creation. Bas Adamu akanyosha mkono akachukua. Alipochukua, everybody amefanya nini? Amechukua. When Adam, this one body with everybody ate the fruit, then everybody has amekula. Bas ikawa wote wamekula. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo anavyosema ya kwamba through one man, through the trespass of one man, through the rebellion of one man, everybody was counted sin, because everybody was in this one body, which is Adam. Kwa hivyo Hawa alipokula matunda, dunia bado ilikuwa salama. Everybody was safe because none was in Eve's body. Hakuna mwenye, hawakuwa wametoka, walikuwa wako kwa Adamu. Kwa hivyo hakuna kitu kilichofanyika. Bado kulikuwa kuko salama, kwa sababu hakuna mwenye alikuwa ndani ya nani?
Eve.
Ya Eve. Tuko pamoja? Now the seed of Adam, yote ile mbegu ambayo yote ilikuwa ndani ya Adamu ikahesabiwa sasa iko na makosa sasa, imeanguka. And now when God came na akaamurisha akasema Adamu aweze kutoka katika bustani, everybody was cast out of Eden. Tuko pamoja? Sasa ikawa sasa sisi wote tumehesabiwa sasa makosa kwa sababu ya yule mmoja. Sasa hiyo tukielewa hiyo ndio tutaelewa ni vipi anasema tena basi through the obedience of one kila mtu atahesabiwa tena haki. Kwa hivyo inabidi Mungu afanye kitu hicho hicho tena, kama jinsi ambavyo alivyochukua yule wa kwanza akawaweka watu wote ndani yake, vivyo hivyo atawachukua watu wote awaweke ndani ya Adamu wa pili, ili naye whatever will happen to him it will happen to everybody. Tuko pamoja? Kwa hivyo Adamu wa pili ambaye ni Yesu, Isaia anasema sisi sote tuliwekwa ndani yake.
Kwa hivyo alipokuwa anaenda pale msalabani, everybody was, ndio sababu Paulo anasema na tulisulubishwa pamoja na nani? We were in that one body. Mungu anasema ya kwamba alichukua watu wote akandeposit ndani ya huyo Yesu. Whatever could happen kwa Yesu sasa ina happen kwa wote. So when that one body with everybody was on the cross, everybody was on the cross. Huyu one body with everybody, wakati ambapo alipotii, tendo lake likatakasa wote ambao walikuwa ndani yake. Ndio sababu anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya huyu one body with everybody, sasa amekuwa nini? Kiumbe kipya. Anakuwa recreated tena, second recreation. Tuko pamoja? Kwa hivyo tunaona ya kwamba historia hiyo ikaendelea namna hiyo. Sasa hebu turudi tena tukiangalie kifo tena, kwa sababu kifo ndio lengo la hii maneno yote. Kabla akufe tulisema mpaka tuelewe maana ya kifo cha Yesu ni nini, alafu ndio tukithibitishe sasa. Tuthibitishe ni kweli kiliweza kufanyika. Tulisema what is death? Kifo ni nini? Kutenganishwa, separation from the source, from the creator. Spiritual death. Kutenganishwa nafsi na muumba wake. Hicho ndicho kifo chenye uchungu na maumivu. Adamu alisikia maumivu wakati ambapo alikuwa cut off na akatenganishwa na muumba wake, na mbingu zikamfungia na akawa hawezi kuwasiliana na mbingu tena. Sasa akawa yeye amekuwa ni wa kupotea. Hebu tukiangalia kifo tena. Hichi kifo kilitoka wapi? Nani alikuja na kifo? Ni nani ndugu zanguni? Ni shetani. Shetani ndiye alikuja na kifo. Okay, asante. Shetani anatumia kifo. Lakini kifo kilikuja hivi. Hebu tusikie hadithi yake kidogo. Wakati Mungu alipomuumba Adam na Hawa, alimwagiza mwanadamu akasema nini? Anasema matunda ya mti huu msifanye nini? Msile. Hakika Mwenyezi Mungu anapotumia jina hakika anaapa, ni kiapo anachukua. Kwa sababu yeye huapa kwa nafsi yake. Hakika siku ile mtakula mtafanya nini? Mtakufa. Okay, shetani aliposikia hivyo akajua, oh basi nimejua sasa mimi siwezi Adamu. Unajua Adam was created na akafanywa kuwa king, akakuwa na dominion na akawa yeye ndiye anatawala dunia, na shetani angemweza Adamu. But when the devil had God introducing Adam to death, akajua nimejua basi ni nani ako na nguvu juu ya huyu mjamaa, and I will know what to do to make sure this man, hii kitu ambayo ameambiwa akidisobey itampata, I will make sure inampata. Kwanza, death was there, but it was dead. It was created dead. It was without life in it. Because the opposite of death is life. The opposite of life is death. That's why kulikuwa na uzima na nini? Na mauti. Sasa ikawa hivi. When man was created and put in the Garden of Eden, Satan had no power over him. But when he had God introducing Adam to death, then he knew who has power over man. It was death. Sasa akafanya hivi. Alipojua hivyo, Adam was given power to keep death remain dead. Sijui kama haya maneno mawili mnayatofautisha. Death remain dead. Isiwe na uhai. The power was obedience by keeping God's word. The power to keep death remain dead is to keep God's word, to be obedience to God's word. Then death will remain dead. Adam had power to make death remain dead, to make it have no life, by obeying the word of God. Tunasonga. Tunaambiwa kwamba death was built, but there was no life in it. Therefore, Sin is the power which activates the power of death. Sin is the power which activates the inactivate power ya kifo. For death to stay alive, it has to feed on sin. Without sin, death is dead. Tuelewe hiyo maneno kwa sababu nayapea mafungu yake baada ya hiyo. Kila mahali nitapachika fungu lake. Without sin, death is dead. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa tuangalie hiki kifo ambacho kilikuwa kimeumbwa kikiwa kimekufa, kilitoa uhai wapi? Hata kikawa hai, sasa kikaanza kula, ilikuwaje? So hiyo disobedience, kitu ambacho ilifanya ni kwamba wali exchange. Kifo kikawa hai, Adamu akafa. Kifo kikampatia Adamu mauti, nacho kifo kikawa nini? Hai. Na power ya kifo ni nini? Ni nini ambayo ina activate death? Sin. Kwanza hebu niseme pia faida ya kifo kabla hatuja kicrash, kwa sababu kimetusumbua. Why God created death? Even though he created it dead, then we gave it life. Our Father gave it life. Ikaanza sasa kutuconsume. Why? Kwa nini aliumba kifo? Jambo la kwanza, without death in this sinful world, katika ulimwengu wa dhambi sasa, kama Adamu angenyosha mkono na aende akule ule mti wa uzima ambao Biblia inasema ya kwamba Mungu alisema sasa amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, tumzuie asije akala ule mti wa uzima. Akafanya nini? Akaishi milele. Sasa kama Adamu angerudi tena aende akule ule mti wa uzima, angeingia into eternity, na tena kila kitu kingeingia into eternity kikiwa chenye dhambi. Yani Adamu aliyeanguka ambaye sasa ameactivate death through disobedience, kama angekula ule mti tena angeenda nayo activate what? Eternity. Sasa angeishi mwenye dhambi milele na milele, na haikungekuwa na tumaini la ukombozi ama wokovu ama chochote. It could be beyond repair. You cannot repair that. Kwa hivyo ndio hatua ya kwanza ilikuwa ni kufanya nini? Kumfukuza na kuchunga ule mti asije akanyosha tena akiwa mwenye dhambi. Sasa aka activate tena eternity ama umilele. Sasa tumesema tunaangalia faida ya kifo. Tunakichukia lakini kina faida yake kidogo tu kwa muda. Ya kwanza, without death, katika ulimwengu wa dhambi ungekuwa ukishikwa na kidonda. Sasa kama Adamu angekula tuingie katika umilele, ukishikwa na kidonda hicho ni cha milele, hakiwezi kupona, kwa sababu hicho kidonda kiko na eternity. Ukishikwa na TB ni ya milele. Everything iko in eternity. Ukishikwa na mafua yatatoa makamasi milele na milele, kwa sababu kila hali imeingia katika nini? Umilele. So death was created and activated and it was authorized by God kwa hiyo muda ambao dhambi imeingia nao to separate us from everlasting pain, to separate us from everlasting blemish, to keep us away from mateso ambayo sasa tutayapitia tukiwa wenye dhambi. Kifo kiwe sasa kinastopisha hiyo hali, kinastopisha hiyo hali. Lakini maandiko yanasema ya kwamba walipoingia katika hiyo hali ya uasi, shetani alikuja tena akaanza kukitumia kile kifo vibaya, na akaanza kumsingizia Mungu ni yeye ambaye anafanya ABC. Ndiyo hayo tutayaangalia katika kitabu cha Waibrania. Kwa hivyo death ilikuwa imekuwa created ili kwamba iweze kusimamisha umilele, ili ya kwamba dhambi iweze kushughulikiwa, ndio turudishwe tena katika umilele tukiwa hatuna dhambi ndani yetu. Sasa tusonge. Leviticus 17 verse 11. Leviticus 17 verse 11.
17:11.
Naam.
Nasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu.
Naam.
Nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu.
Naam.
Ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Asante. Anasema, for the life of the flesh is in the blood, and I have given it to you upon the altar to make an atonement for your souls. For it is the blood that makes atonement for the soul. Mungu anasema ya kwamba uhai wa mwili uko katika nini? Damu. Nami nimewapa damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho. Sasa hapo ndio tunataka tuelewe. Hapo ndio ndugu zangu Waislamu wanapaswa wapaelewe. Kwa nini juzi katika Idul Adha walikuwa wanachinja mifugo, wakachinja ng'ombe, wakachinja mbuzi, wakachinja kondoo? Ilikuwa inamaanisha nini? Machinjo makubwa hayo duniani ya kumwaga damu ya wanyama yalikuwa yanamaanisha nini? Anasema nimewapa damu juu ya madhabahu kufanya upatanisho. Lakini damu ya mafahali na damu ya kondoo na damu ya mbuzi haiwezi, haina uwezo, haiwezi kununua, haiwezi kulipa fidia ya nafsi ya mwanadamu, haiwezi. Sasa itakuwaje kama haiwezi? Tutatoa wapi damu yenye uwezo wa kulipa hiyo fidia? Sasa ilipofika hapo ya kwamba hakuna damu ambayo ina uwezo wa kununua nafsi, Mwenyezi Mungu akaweka baraza lake kule mbinguni. Isaia 6 aya 8. Nasemaje? Haraka. 6:8.
6:8.
Naam.
6:8. Nasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani?
Ni mtume nani?
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Mwenyezi Mungu anauliza swali, ni mtume nani duniani? Nani atakaye kwenda duniani kwa ajili yetu? Sasa swali ni je, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ama ni Isa ibnillah, Yesu mwana wa Mungu? Hakuna Yesu ibn Maryam, Yesu ibnillah, Yesu mwana wa Mungu. Kati ya hao wawili nani atakayeenda? Nani ambaye anaweza kuokoa? Ni mtume nani kwa ajili yetu? Hili andiko ni Mwenyezi Mungu anauliza swali, ni nani anaweza kuturepresent? Nani anaweza kuenda kwa ajili yetu? Alafu
Ndipo niliposema,
ndipo niliposema, huyu ni Yesu anasema, ndipo niliposema. Maneno yanaripotiwa na Isaia ndiyo kama nabii, lakini ni Yesu anasema, ndipo niliposema
mimi hapa nitume mimi.
mimi hapa, ana arsalna, mimi hapa nitume mimi, arsalna, nitume mimi. Yesu akasema nitume mimi. Alafu sasa anapokuja duniani, sikiliza sasa kilichofanyika. Waibrania 10 aya ya 20, aya ya 5.
10 aya 5.
Naam.
Nasema kwa jina la Yesu. Kwa hiyo
Sasa anapokuja duniani sasa,
ajapo ulimwenguni asema,
anapokuja ulimwenguni anasema,
dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari.
alafu anasema mwili uliniwekea tayari. Mwili ambao atauchukua, hiyo ndio tunaita incarnation. Mwili uliniwekea tayari. Wapi ulikuwa umewekwa tayari? Katika tumbo la Bikira Mariamu, akapata mwili hapo, akauchukua mwili. Ndio andiko linasema naye neno akafanyika nini? Mwili.
Mwili.
Akawa mwili sasa. Sasa ndio katika Mathayo 1:23 anasema ya kwamba tazama, ilikuwa imeandikwa bikira atafanya nini? Atachukua mimba, naye atamzaa mwana wa kiume, na jina lake, jina la huyo mwana sasa ambaye amezaliwa ataitwa nani?
Emanueli,
Imanueli. Nini maana ya Imanueli?
Mungu pamoja nasi.
Mungu pamoja nasi, kulingana na wafasiri. Mungu pamoja nasi. Na undani wa hiyo neno kwa wasomi wa lugha halisi, lugha ile original ya Kiebrania, Emmanuel means God inside human body. Enda ukafanye research Katika lugha za Kiebrania, God inside human body, Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu amechukua mwili, ameingia ndani yake, amo ndani sasa ya mwili wa mwanadamu. And that body now, that human body which he entered into, it was named Jesus. Ikaitwa nani?
Jesus.
Yesu. Wakauita Yesu. Sasa ndiye amepata mwili. Baada ya kupata mwili sasa akaja duniani. Sasa 10:17 Yohana. Sasa amepata mwili, amekuja incarnation, neno likafanyika mwili. Alafu
10:17 Yohana. Anasema kwa jina la Yesu, ndiposa Baba anipenda.
Kwa nini Baba ananipenda?
Kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena.
Kwa sababu Anasema Yesu, mimi mwenyewe mimi nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Yani I gave my life and then I will take it back again to myself. Sasa sikiliza hapo, manake hiyo ndio aya inaeleza ile aya tuliisoma ya Qur'ani, ile inasema ya kwamba wama kataluhu wama salabuhu walhakin shubia lahum. Hiyo ndio inajibu hiyo. Kivipi? Wayahudi wanamwambia Muhammad, sisi ndio tulimuua Yesu na tutakuua hata wewe. Usituchezee, sisi ndio tulimuua Yesu. Yesu anasema ya kwamba Baba ananipenda kwa sababu uhai wangu nautoa mimi mwenyewe na nina uwezo wa kuutoa tena. Hebu enda aya ya 18.
18 inasema hakuna mtu aniondoleaye.
Hakuna mtu ambaye anaweza ondoa uhai wangu ndani yangu,
bali mimi
mwenyewe Nautoa mwenyewe.
nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo
na nina uwezo wa kutoa,
ninao na uwezo
wa kuurudisha na kuutoa tena unirudie. Sasa hapo sikiliza hapo. Yesu hakufa msalabani kwa sababu alipigwa viboko. Ile hukumu ambayo ilitolewa siku ile ya hawa wahalifu watatu walipitia mateso the same, mikwaju the same, viboko the same, only that the writer concentrated with Jesus because he was the main subject. Yesu hakufa kwa sababu ya mikwaju aliyopigwa. Mbona wenzake saa 9 walikuwa wako hai? Walipitia the same, si eti alikuwa anatandikwa wakimwangalia. Wakati hukumu ilitolewa, basi walianza wote kutandikwa, kuchapwa, kufanywa kila kitu, kufanyiwa dhihaka wahalifu watatu. Mimi naelewa hiyo kwa sababu tunahusika katika hali ya kundeli na mikora. Sasa sikiliza, walipigwa, wakateswa, wakadhihakiwa, lakini Yesu alikuwa amelemewa zaidi kuliko wale wengine. Kwa nini? Jambo la kwanza, mwenye haki wakati ambapo alichukua dhambi za ulimwengu wote, wakati ambapo alichukua makosa yetu, sasa akawa mwenye dhambi, kuna kitu kilimfanyikia ambacho hajawahi experience maisha yake yote. Alipogeuka akawa mwenye dhambi, sasa ana dhambi amezibeba zangu na zako, mbingu ikamfungikia, ikafunga. Ile mbingu ilimfungukia, ikasema huyu ni mwanangu mpendo wangu ninayependezwa naye, ikafungana. Akajaribu kuitana, haitiki. Akakuwa sasa katika ile hali ambayo Adamu sasa alikuwa. Ndio sasa Yesu akaanza kuomba akisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kinifanye nini? Kiniepuke. Lakini sasa ombi lake alingesikilizwa kwa sababu sasa hata mbingu zimefungwa, hata hayapiti mahali. Vile tulikuwa tumekubaliana, enda uwakomboe, sasa nenda, alafu ni hivyo. Sasa Mungu anangojea kazi ifanyike. Yesu akajaribu, akalia siku nzima, Baba, kikombe hiki kiniepuke. Anajitia nguvu tu, anakumbuka maandiko anasema nini. Sasa ndiye anasikia uzito ambao Adamu aliusikia. Sasa sikiliza, wakati ambapo alipofika pale sasa msalabani, ni nini ambacho kilimfanya Yesu aweze kulia Elohim, Elohim lama sabakthani? Ni nini ambacho kilimfanya aweze kulia hivyo? Si kwa sababu ya mapigo, si kwa sababu ya mateso, hapana, kwa sababu ya the pain of the Son being separated from the source, the Father. That pain of disconnection ndio ilimfanya Yesu aseme Mungu wangu, Mungu wangu. Lamak, mbona why?
Sabakthani, kwa nini umeiacha nafsi yangu? Akalia kwa sababu ya hiyo maumivu. Kwa hivyo kile kilichokuwa kinamuumiza Yesu ni kutenganishwa na nani? Kutenganishwa na Baba. Anasema Baba ananipenda kwa sababu natoa uhai wangu, natoa nafsi yangu. Sasa sikiliza, Yesu angewekwa pale msalabani na Wayahudi ama na wale askari na aseme sitoi. Hata wangekuja na rungu wapige yeye, sitoi nafsi yangu. Nafikiri nini ingetendeka? Kwa sababu anasema nafsi yake hakuna mtu anaweza kuitoa, hata umunyonge ufinye atoe, sitoi. Ama unatarajia kuna kitu angemfanya akufe akikataa? Nothing, they could do nothing. Hakuna kitu angefanya hiyo nafsi itoke. Ndio sababu anasema nafsi yangu hakuna mtu aniondoleae, naitoa mimi mwenyewe kwa hiari yangu. Tena naitoa kwa sababu ya urafiki, kwa sababu ya rafiki zangu. Mchungaji mwema hutoa nafsi yake kwa sababu ya kondoo zake. Natoa uhai wangu kwa sababu ya rafiki zangu. Yaani anaitoa lovely, kwa upendo. Yaani naitoa mimi mwenyewe. So hiyo mateso, hiyo msalaba, it was a process. Ni njia tu ya kumpeleka mahali ambapo panastahili kutolea hiyo nafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena nayo damu ilihitajika. Sasa hapo ndio pahali pengine palihitajika damu. Sasa njia ya kupata hiyo damu ambayo kuhani mkuu angeingia nayo kuweza kufanya utakaso. Sasa hapo ndio sasa Wayahudi sasa wanapata sasa kazi mzuri. Sasa maana damu nayo ilifanyika nini? Ilihitajika iweze kumwagika. Sababu anasema ni hiyo damu ndio ifanyayo nini? Upatanisho kwa ajili ya nafsi iliyopotea. Kwa hivyo ilihitajika tendo ambalo litaweza kumwaga hiyo damu ya mtu ambaye asiye na hatia ili iweze kuleta utakaso. Waibrania 2:14. 2:14 inasemaje?
2:14 nasema kwa jina la Yesu.
Naam.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti,
Alafu kwa njia ya mauti aharibu yule aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
yaani Ibilisi.
Anasema since the children have flesh and blood, he took share in their humanity, so that by his death he might destroy the power of him, the power of him who hold the power of death. Hayo maneno mawili enda uyasome tena nyumbani vizuri taratibu uyaelewe. Jesus came to destroy the power of him who hold the power of death. Sasa mpaka uelewe pia the power of death, the power of him. Him ni nani? Anasema the devil, the power of the devil. He came to destroy the power of the devil. Shetani anafanya nini? The devil uses, he hold the power of death. Now what is the power of death? Power ya kifo nayo ni gani? Wakorintho wa kwanza 15:52. Wacha nisome huku kwa Kiingereza. Nasema the sting of death, the sting of death is sin, and the power of sin is law. The sting of death. Tunajua sting. Hebu niulize swali. Mnajua mavu nyinyi ama wanaitwaje wale wandau, mnawaitaje hapa Uswahilini? Wale wana kinanyuki wale sting, wale wanapiganga sting. Wavu. Akikupiga ile sting inakuanga na venom, sumu. Na hiyo sumu iko na uchungu mkali sana, iko na uchungu. Kwa sababu ni sumu, ni venom. Kama ile venom ya nyoka inawasha. Nasema the sting, hiyo venom of death is sin, and the power of sin is the law. Therefore death requires sin in order to activate its sting power. Kwa hivyo kifo kinahitaji dhambi ili hiyo sting yake iweze kuwa na power. The power of death is sin.
Kwa hivyo hiyo sting ili iweze kuwa na nguvu lazima kuwe na dhambi. Ndio sababu hilo andiko linasema ya kwamba siku zile kifo kitafanyiwa dhihaka, kitafanyiwa dhihaka na watakatifu. Watakiuliza, "Oh death, where is thy sting?" Ulipoteza wapi sting yako? Kwa sababu the sting of death is sin. Now Jesus came to take the sting which is sin. Sasa akaacha kifo, amekinyang'anya nini? Amekinyang'anya the sting, ametake the sting. Sasa kifo kimeacha. Ukichukua nyuki ufinye pale utoe sting, hata uiache itembee, sasa inaweza kukudhuru. Can it hurt you in any way? Ukishatoa ile hiyo kamshale yenye venom. So that was what was happening at Calvary. That Jesus came and took the sting which is sin. Sasa akaacha kifo, hata hakukiuliza, akakinyang'anya the sting, akakirudisha back. Death of death. Akakinyang'anya the sting. The sting was sin. Akachukua. Ndio sababu Yohana alipomuona katika 2 nafikiri 52 anasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuae nini? Dhambi za ulimwengu, achukuae the sting, the pain of death. Mtazame. This is the one who will take the sting. Now that sting will sting him, Calvary. So he was the one who was stinged. Na hiyo sting, and that's why he cried. Sisi hakuna mtu amepitia hiyo. Akachukua hiyo sting. Sasa na alipoichukua akasema ndio hii nimeishikilia ile nguvu ambayo kifo kilikuwa kinategemea. Sasa ndiye akatangaza sasa ushindi na nyimbo za ushindi. Kifo kimeshindwa, mauti yamelazwa chini. Sasa hata mkikiona kinakuja basi hata akina, unajua kwa mfano mimi ni askari, ukitunyang'anya bunduki ni miguu inatusaidianga. Mimi nikiona bunduki yangu imeisha risasi, hata siwezi kuibeba, maana sasa hiyo haiwezi kunisaidia. Hata mimi ni kufanya nini? Ni kutoroka. Because the power, the ability ya askari ni bunduki yenye nini? Yenye risasi. Sasa ukininyang'anya risasi, hata ukiniachia ule mzinga, basi nitaufanyia nini? Isipokuwa na mimi nitoroke. Kwa hivyo what happened to death? Death was disarmed. Ndio sababu maandiko yanasema ya kwamba he disarmed the enemy. He took the hammer, akachukua hammer ya adui ambayo ni sin, akaichukua. Huyo ndio Yesu. Unaweza mlinganisha Yesu na Mtume Muhammad kweli? Wewe ukiangalia kabisa ndugu yangu Muislamu, hebu angalie tu, niambie kisa cha Muhammad cha ukombozi wa wafuasi wake kinakaa aje? Sema mimi mwenyewe hata sijui, sina habari ya yatakayonipata. Tuko pamoja? Anasema mimi nikifa mimi natoa uhai wangu na naurudisha mwenyewe, hakuna mtu aniondolea. Yani yeye ilifika saa akasema, sasa Baba, saa imefika, natoa nafsi yangu na hata naiweka mikononi mwako na nitaichukua baada ya siku kadhaa nitairudisha tena. Anasema hakuna mtu aniondoleaye, naichukua mwenyewe nairudisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumalizie na Isaia 53. Isaia 53, tumalizie na hiyo fungu. 53 aya ya 5. Soma kwa wepesi.
Nasema. Bali aliyejeruhiwa kwa makosa yetu,
Anasema but he was wounded for our transgressions.
alichubuliwa kwa maovu yetu,
Akapigwa kwa sababu ya maovu yetu.
adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
He was punished for our sins.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
And with his stripes we are healed. Sisi tukapona. Aya 6.
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
Sisi sote kama kondoo tumepotea.
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Asante. Anasema ya kwamba and the Lord has laid on him. Nani alifanya hiyo kazi? The Lord has laid on him Our iniquities, all our iniquities, makosa yetu, madhambi yetu, unyonge wetu, yote imewekwa juu yake. So hivyo kama yule Adamu wa kwanza ambavyo tunaona ya kwamba kila kitu yeye uamuzi wake ndio uliamua tutaishi namna gani. Sasa huyu naye tukakuwa deposited sisi wote ndani yake. Aya ya 10 inasema, yet it was God's will to bruise him, to grieve him, to crush him, and to cause him to suffer. The Lord made his life an offering for sin. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kifo cha Yesu ambacho tunakitetea ndugu zangu kina maana, si kifo tu eti kafa tu, hapana. Anasema ya kwamba Mungu alifanya uhai wake, mauti yake iwe ndio kafara ama malipo ya nini? Ya dhambi na makosa yetu. Aya ya 11 inasema, you have made his soul an offering for sin, for he shall bear their iniquities. Taimalizia ni ndefu hiyo aya, inasema hivyo ya kwamba ulifanya nafsi yake kuweza kuteseka na inalipa lile ndeni. Kwa hivyo tunaposema Yesu alikufa, ni vizuri pia tuelewe kifo chake kina maana gani katika maisha yetu. Sasa wao Waislamu wana aya moja tu ya kusema hakufa, na ziko mingi zile ambazo zinathibitisha kwamba alikufa. Kwanza sasa funga na hiyo Qur'ani 5, Qur'ani 3:55. Tufunge sasa na hiyo
3:55.
55. Sikiliza vile Mwenyezi Mungu anamwambia Isa.
3:55 Suratul Imran.
Naam.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa,
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui.
Naam.
Na nitakuweka na nitakuleta kwangu.
Naam.
Na nitakutakasa na wale waliokufuru. Hawataweza kukudhuru.
Naam.
Na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru.
Ndio.
Mpaka siku ya kiyama.
Asante. Hiyo yatakuwa kwangu.
Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu.
Asante. Hiyo aya ndio aya imesumbua Waislamu dunia hii. Na naomba muende mutafute tafsiri zote za Qur'ani za Kiingereza, uone jinsi ambavyo watafsiri wa Qur'ani wamejaribu kuepa neno hili, limewasumbua. Kwa sababu katika lugha ya Kiarabu inaongea kwa usahihi pasina kuficha chochote. Mwenyezi Mungu anasema, idh qala Allahu ya Isa, idh qala Allahu ya Isa inni mtawafika wa rafiuka ilaik wa mutahiruka minal ladhina kafaru wajailu alladhina tabahuka fawqa alladhina kafaru ila yaumil qiyamati thumma ilayya marjihukum thumma ilayya marjihukum fahakkum bainakum fima kuntum taktalifun. Idh qala Allahu ya Isa, pindi aliposema Mwenyezi Mungu kumwambia Yesu, inni, hakika mimi, inni mutawafika, mimi nitakufisha, nitakuua, warafiuka ilaya, kisha nitakunyanyua, nitakuleta kwangu. Soma tafsiri zote za Kiingereza, wanaeleza vizuri, zinasema ya kwamba God will cause you to die, God will make you die. Tuko pamoja. Alafu anasema kisha nitakuleta kwangu. Wamtwahiruka minalladhina kafaru wajahilu alladhina tabahuka fawqa alladhina kafaru, kisha wale wafuasi wako watakaokufuata nitawaweka juu ya wale waliokufuru. Hapo ndio napapenda sana. Wafuasi wako, Mwenyezi Mungu anasema wale wafuasi wako, wafuasi wa Yesu wanaitwaje ndugu zangu? Nitawaweka juu ya wale wote ambao wanamkufuru Mwenyezi Mungu, watawekwa juu yao. Nitawainua, nitawaweka juu katika maisha, lifestyle yao, Afya yao, anamhakikishia hata wafuasi wako wale ambao wanakufuata na wanakuamini, hali yao itakuwa sawa sawa. Sasa swali kwa wafuasi wa mtume wetu, wafuasi wake, mumewekwa wapi? Mwenyezi Mungu amewaweka wapi? Maana wale wafuasi wa Yesu wamewekwa juu ya wale ambao wanaokufuru, wako juu, wako juu. Mwenyezi Mungu ata take care of them, na anasema kisha nitakuleta kwangu, nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale ambao wamekufuru. Alafu na mwisho, huyu Yesu ndiye ambaye Qur'ani inashuhudia ya kwamba anarudi mara ya pili wapi? Duniani. Anarudi duniani. Kwa nini arudi duniani? Mitume wengine wamekufa, wamefariki, wanangoja kufufuliwa. Lakini Yesu tunaambiwa kwamba hakika yeye Nabii Isa ndiye alama ya nini? Ya kiyama, kwamba kimeanza kutukaribia. Kwa hivyo yeye ndio ishara ya kiyama. Ndio sababu Yesu anasema mimi ndimi ufufuo. Hata ukifa mimi nitakufufua. Anasema mimi ndimi ufufuo. Kwa hivyo vile ambavyo Yesu amesema ya kwamba ana nuru alam, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, atakayenifuata mimi hata kwenda gizani kamwe. Basi ndio sababu tunataka tuwapelekee ndugu zetu ujumbe, waone yeye ambaye ni nuru ya ulimwengu, wamfuate, wasiende katika giza, na pia wafahamu ya kwamba kifo chake yeye ndiye mtu ambaye peke yake mwenye haki ambaye anaweza kubandikwa, hata ogopa wala hata kataa kutwikwa dhambi za mtu mwingine. Sasa kila mmoja wetu awe Mkristo ama awe Muislamu amtwike dhambi zake. Ndio sababu alikuja confidence ile Yesu akasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka, wenye mmelemewa na madhambi, nami nitawafanya nini? Nitampumzisha. Mtwikeni mzigo wenu wa dhambi. Alafu ukimtwika yeye anakubebea na anajua mahali anaenda nao. He know how to handle it. Na Bwana mwenye neema na baraka zake ziwe pamoja nanyi.
Amen.
Barakallahu lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna swali ambalo huwa linatatiza watu hasa tukiwemo Wakristo, na mojawapo ni swali hili ambalo watu wanauliza kwamba kwa nini mtu mmoja katenda dhambi alafu zote tukahesabiwa tuna hatia? Naamini ya kwamba tumepata jibu, eh? Yeah, tumepata jibu. Kumbe zote tulikuwa ndani ya Adam, na alipofukuzwa tukafukuzwa zote. Kwa hiyo utakula kwa jasho, kumbe sisi pia ndio tulikuwa tunaambiwa. Mimi nilikuwa sijui, nimejua leo. Kwa hiyo Mungu atubariki sana wakati huu ambapo mtumishi wa Mungu anatuletea ujumbe huu mahususi na kufafanua kindani kabisa, tena taratibu kama mvua ya vuli, na watu wa Mungu wanaelewa. Tutasimama na wimbo nambari 3, namba 3. Mungu atukuzwe. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu. Twende. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake alitupa Yesu, aliyejitoa maisha yake, tuwe nao uzima wa milele. Msifu dunia sikia, msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Wokovu kamili zawadi kwetu, ahadi ya Mungu kwa ulimwengu.
Wanaomwamini na kuungama mara moja wale husamehewa. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Alitufundisha mambo makuu, alihakikisha wokovu wetu, lakini zaidi ajabu kubwa, Yesu atarudi na tutamwona. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Ningependa kumkaribisha mchungaji wetu Kalama aje ili atufungie kwa ombi siku hii ya leo.
Basi na tushukuru kwa kuinamisha vichwa vyetu kwa ajili ya ombi. Wale wanaotufuatilia pia tunaomba ya kwamba uungane pamoja nasi kwa ajili ya ombi hili. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Hakika umekuwa mwaminifu kwa jinsi unavyoileta maneno yako kupitia kwa mtumishi wako. Yale ambayo umemwezesha kuyataja na kuyaongelea siku ya leo, ninaomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu anaye uwezo wa kuyaandika ndani ya mawazo yetu na ndani ya mioyo yetu afanye hivyo, ili hatimaye aweze kuwa ni kumbukumbu zuri litakalotusaidia kuweza kusongelea zaidi miguuni pa Yesu. Endelea kutubariki, endelea kutupatia amani, hasa usiku wa leo tunapotawanyikana, na kisha utupatie nafasi nyingine ya kuona jua la kesho. Na unapotufanyia hivyo Yesu, tutazidi kulishukuru na kuliinua jina lako. Lakini hata hivyo tunaomba ya kwamba utakapotupatia nafasi hiyo, pia Bwana utupatie nafasi ya kurudi hapa kesho jioni kwa ajili ya mwendelezo wa mafundisho haya. Naomba ya kwamba Bwana uendelee kutupatia nafasi hizi ili tuendelee kujifunza na tuendelee kufanya uthibitisho wa imani zetu kwako sasa na milele zote, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu tumeomba. Amen. Amen. God bless.